Uamuzi wa serikali wa kubinafsisha viwanda vyote vya kutengeneza sukari vinavyomilikiwa na serikali ulikabiliwa na ukosoaji kutoka kwa wakulima wengi wa miwa kote nchini, wakulima wengi wakipoteza matumaini na vilevile kutishia kukomesha ukulima wa miwa. Hata hivyo, kadri muda unavyosonga, imedhihirika kuwa ubinafsishaji umeleta manufaa mengi kwa wakulima hao.
Ambiwa wameangalia na wamechunguza, wameona kitu ambayo inatulemea upande wa transport. Sisi kama individual ama private transporters ama tachis tumekuanga na udhaifu fulani, ambapo nimeona vile wameleta hizi matinga, tutaweza shirikiana na tuweze kuleta miwa ya wakulima wakati inapotakikana.
Tumeona sasa kampuni wamelete matinga mapya. Tuna hakika ya kuwa miwa haitakauka nje vile ilikuwa inakauka awali. Miwa iliweza kumaliza hata wiki 2 kabla haijabebwa, lakini kama kuna matinga na waongeze na zile za watu ya tachi, miwa haitakawia nje.
Hapo awali karibu tuwachane na mambo ya kupanda miwa kwa sababu ya shida ambayo tulikuwa tunakuwa nayo. Kama mimi siwezi kusahau wakati miwa yangu ilichomeka, na wakati huo soni haikukuwa na chochote. Hiyo miwa wamama walichukua wakatumia kama kuni, na nilipoteza thamani kubwa ya pesa.
Tukiona matinga hizi na unajua so niko na sectors mingi kutoka sector 1 mpaka sector 7, na sector kutoka sector 1 mpaka sector 7 ni kubwa, yenyewe ni kubwa. Sasa hizi ikiingia, alafu tuweke pamoja na touches,